Yes, kutoka leo kwenye Samia Cup tuko na King mwenyewe. Kwanza hongera ndugu yangu.
Asante.
Mechi ya kufungwa eh.
Hongera ya nini? Ya kufungwa? Asante.
Yeah. Leo inaonekana kama mmezidiwa kidogo King.
Ndio kawaida ya mchezo.
Yeah.
Kuna kushinda na kufungwa na kudraw. Leo kweli tulizidiwa.
Inaonekana kabisa maandalizi yakuwa mazuri kwa upande wenu King.
Unaweza ukawa umejiandaa unavyotakiwa kujiandaa, lakini wengine wakakuzidi kimchezo, kwa sababu mchezo wa mpira una mistakes. Sasa wanapotokea mistakes, hata kama umejiandaa vipi unafungwa, yeye unaweza ukashinda. Ndio kilichotokea.
Tumejipangaje sasa na mechi inayofuata?
Ni kushinda tu.
Yes, Mfalme, watu wanajiuliza timu takriban tatu ziko chini yako. Je, utacheza kwenye hizo timu zote?
Timu gani ziko chini yangu?
Mbona kuna hiyo Stanbic, kuna King Music, kuna Crown. Mfalme.
Stanbic ni washirika kama washirika wengine. Kings Music pia ni lebo yangu, lakini sichezei Kings Music. Mimi na vijana wangu wako Kings, mimi siko Kings. Mimi nimeingiza timu yangu ya Crown Media na kama mlivyoona matokeo ndo hayo. Kwa hivyo mimi nimeingiza timu hii moja.
Moja.
Lakini nadhani mlizidiwa wapi leo?
Kimchezo tu, ni mchezo kama nilivyosema mwanzo, mistakes zimetokea, golikipa kama mlivyoona. Lakini in general ndio tuweze kuwapongeza Kombolela, wamecheza vizuri. Yeah, wamekuwa very compact.
Moja ya nafasi ambayo tuliiona pale King, ulionekana umedondoka kabisa, ilikuwa ni penalty. Watu wengi wakawa wanalaumu kwa nini haikutoka.
Hujuma.
Unaonekana kama hujuma fulani. Yeah.
Ni hali ya kimpira. Kiukweli haikuwa foul. Haikuwa foul, nilikuwa najaribu kupata chance. Tuone refa anaweza akatufavor, maana vile vitu ni vya kimpira tu. Yes.
Okay, Ali, mmejipanga vipi sasa na mechi ambazo zinafuata, kwa sababu tukiangalia hata mwaka jana kidogo mliondoshwa mapema?
Yaani nataka tupanguke sasa, maana nishasema nimejipanga kufunga. Sema kama unataka nipanguke sawa, maana nishasema kwamba nimejipanga kwa ajili ya ushindi next match. Yeah, hakuna kitu kingine.
Okay, Mfalme, kwenye michuano hii tunaonaga watu mbalimbali, lebo mbalimbali huwa zinafika hapa zinashiriki, tunaona kina Harmonize hapa, kina Santos hapa. Hivi hii mbinu ya kuweka watu pamoja ulipata wapi? Ni mbinu gani ulitumia kubwa namna hii?
Sio mbinu, michezo ni furaha, michezo ni afya, michezo ni connection kubwa sana, na wasanii tunawahitaji, watu wenye makampuni na makampuni yanawahitaji influencers. Ndio maana umeona nimekutanisha watu wote hapo katika hii Samia Cup ambayo tunamwenzi mama yetu kwa jina tu, lakini kiukweli tunataka kila mtu awe na furaha, awe na afya, ni upendo tu kilichokuwepo, na ukiona kama kuna wasanii wanajiunga vile vile na wao pia wameamua tu kuparticipate katika hili kutokana na michezo ni furaha.
Ali, tumeongea na Shibuibu anasema Harmonize anakimbia. Wewe una lipi la kumwambia bwana Konde Boy?
Nadhani Harmonize ratiba zake zimembana. Ana project moja anaifanya, anashoot, muda wa kuweza kuarrange timu nadhani amekosa. Hicho ndicho nilichokiona, lakini kiukweli alikuwa yuko tayari na aliniambia kakaangu, mimi lazima niwepo, ila kwa sababu ya muda uliombana wa kushuti nadhani ana project yake anafanya.
Ali, wewe pia ni shabiki wa Simba, tumekuona kwenye jukwaa la Simba kwa muda mrefu. Tayari joto limeshaanza kupanda kuelekea dabi. Kila mmoja anasema la kwake. Nataka kusikia wewe kama shabiki, lakini pia msanii ambaye huwa ukiperform pale, una lipi la kusema kuelekea huko?
Mimi nawatakia ushindi Simba, nawatakia ushindi. Najua timu ipo, timu wanayo. Mchezo ni kuwaiana tu, mistakes tu ukiwa umezidhibiti katika mechi na ukakuwa unakuwa na uko focus na game, basi unaweza ukapata matokeo mazuri.
Wewe unaamini ushindi upo?
Amini, nawatakia ushindi Simba. Sababu mimi ni mwana wa Simba.
Ila imani ya kwamba upo hutaki kusema kama una imani ya ushindi, ila unawatakia tu ushindi.
Unataka nitabiri au? Unataka nitabiri? Mimi sio mtabiri, ila nawatakia ushindi Simba.
For sure.
Dakika moja, dakika moja.
Aha. Kuna swali lingine?
Sisi tunashukuru kwa time yako King.
Asanteni sana kaka zangu.
Mwamnyeto, tembea naye, ana madhara huyo, tembea naye. Mwamnyeto, tembea naye, ana madhara huyo. Anakukimbia. Macho macho.
Sogea kati, sogea kati. Mmoja, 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 mmoja. Sawa, sawa. Mwamnyeto usiende sana, rudi tena nyuma kidogo. Sawa, nzuri, nzuri.
Sawa, nzuri
Mwamnyeto, tembea naye, ana madhara huyo, tembea naye. Mwamnyeto tembea naye, ana madhara huyo. Sawa, sawa, Mwamnyeto wewe.
Sio lazima wote watu wacheze. Wengine wapo kwa ajili ya kuwakilisha. Kapteni, nimeona vipi? Yaani mechi mshinde wenyewe tu. Alafu hakuna kabisa combination.
Kama tumekutana. Bosi, mtu wangu sana anacheza kati yule. Anacheza nyuma.
No, nataka connect.
Nakubali.
Yaani si anaingia sasa, tulia sasa katikati au nyuma.
Forward wao. Forward wao simemuona.
Ila yule namba 3, namba 3 akiwa itabidi apumzike.
Kuna mazoezi wewe. Huyu mchezaji. Najua kama mchezaji. Hizo na mazoezi. Namba 3.
Kuna yule 11 wao yule jamani yule ndio anamtegemea yule 11.
Sikia. Wewe pasha. Lakini ikishaingia ataingiza sawa.
Badilika boss, badilika boss.
Wana wanne. Wanne. Boss.
Waine anaingia sasa.
Wanne. Pasha pasha.
Njoo. Unaona vitu gani kuna mtu wangu sio kwa mtuma nani?
Mtuma Luis wa Ah, yule namba 3.
Anaondoka arudi. Namba 3 atapumzika kwa Waine pia ni South Africa, si lazima mtume pembeni. Lazima watoto waine atashika mabeki, waine
Unaniangusha mimi, nimejua huko unajua.
Midfield mmoja.
Sasa angesogea.
Mimi najua nafanya hivyo. Sawa. Sasa hivi mpumzishe Juma, mpumzishe na midfield.
Namba 3.
Namba 3 ataingia.
Au ndio ile ingine tunaanza namba 3 ataingia.
Wake
Sasa hapa.
Bongo Trendy TV.